Marafiki wawili wanapanda mnara wa chuma ulioachwa katikati ya jangwa, jua kali likiwaka juu yao, upepo mkali ukivuma kutoka pande zote. Kilichoanza kama changamoto ya ujasiri kinageuka kuwa jinamizi, ngazi zikivunjika, simu zikiwa hazina network, na umbali wa maelfu ya futi chini yao ukiwaadhibu kila mara wanapogeuka. Kila sekunde ni mapambano, kila pumzi ni maombi mapya ya kuishi, na sasa wanapaswa kutumia akili, ujasiri na urafiki wao wote ili kujaribu kushuka hai kutoka kilele cha hofu.
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza movie yetu. Hunter alijaribu kumtisha rafiki yake wa karibu Becky, hivyo alitikisa ngazi kwa fujo akiwa futi 2000 angani, lakini hakugundua kwamba kutikisa huko kulilegeza screws zilizoshikilia ngazi mahali pake. Baada ya kufika juu ya mnara, walianza kupiga picha za kichaa kama influencers, lakini walipokuwa tayari kushuka, ngazi ghafla ilisogea chini na screws zikatoka moja baada ya nyingine. Katika sekunde iliyofuata, Becky aliteleza na kuanguka. Kwa bahati nzuri, kamba ilishikilia kwa nguvu. Alining'inia angani futi 2000 juu ya ardhi, akiyumba huku na huko kama bembea iliyovunjika. Kama angeanguka, mwili wake ungevunjika bila shaka. Hunter alishika kamba kwa nguvu kadiri alivyoweza, akijaribu kumvuta Becky juu, lakini mguu wake ghafla uliteleza. Msukumo wa ghafla ulimfanya Becky kupiga kelele ya hofu. Kwa bahati nzuri, Hunter alirejesha usawa wake haraka. Wakishirikiana, mmoja alivuta huku mwingine akipanda. Baada ya mapambano kidogo, Becky hatimaye alipanda salama hadi juu. Kabla hawajapumua kwa utulivu, waligundua jambo baya zaidi limetokea. Walitazama chini na wakatishika sana. Ngazi yote ilikuwa imevunjika na kuanguka chini. Sasa walikuwa wamenaswa juu ya mnara wa televisheni ulioachwa futi 2000 angani, bila ngazi, bila njia ya kushuka. Hunter alitoa simu yake kupiga msaada, lakini hakukuwa na mtandao juu ya urefu huo. Walitafuta kwenye kisanduku cha zana kwenye jukwaa na walipata darubini na bunduki ya flare yenye risasi. Wakati huo, Hunter aligundua kitu. Posti aliyopakia mapema akiwa chini ilikuwa na zaidi ya likes 300, ikimaanisha kulikuwa na mtandao kidogo chini zaidi. Akaandika ujumbe wa kuomba msaada, akafunga simu kwenye kamba na akaanza kuishusha polepole, lakini kamba haikuwa ndefu vya kutosha, hawakusikia ujumbe ukitumwa. Hunter alifanya uamuzi wa kishujaa, alipanda nje ya ngome ya usalama na akaanza kushuka kwenye ngazi iliyovunjika, akining'inia angani wazi, futi 2000 juu. Bado haikutosha, hata aliachia mkono mmoja akijaribu kushusha simu kidogo zaidi. Becky hakuweza hata kupumua kutokana na msongo. Hunter pia alikuwa akipungukiwa na nguvu, lakini bado hakuna mtandao. Alilazimika kupanda tena juu. Kisha Becky alipata wazo, kama chini kulikuwa na mtandao, kwa nini wasitume simu yote hadi chini? Hunter alikubali, aliweka simu ndani ya kiatu chake, kisha akaivua sidiria yake na kuifunga kuzunguka simu kama mto. Walirusha kiatu hicho kutoka futi 2000 wakitumaini sidiria ingeilinda kutokana na athari ya kuanguka, lakini hawakuwa na njia ya kujua kama ilinusurika. Kwa hivyo walisubiri na kusubiri. Masaa yakapita, bado hakuna msaada. Ni wazi simu ilikuwa imevunjika wakati ilipoanguka. Walipokuwa karibu kupoteza matumaini yote, Hunter alimwona mtu chini ya mnara kupitia darubini. Wasichana hao wawili walifurahi kupita kiasi na wakaanza kupiga kelele za kuomba msaada kwa sauti kubwa walivyoweza, lakini walikuwa juu mno. Mwanaume aliye chini hakuweza kusikia chochote. Mbaya zaidi, alianza kuondoka. Becky aliivua haraka kiatu chake na kukitupa chini, kiligonga ardhi kwa nguvu, lakini mwanaume hakukiona. Alitupa kiatu kingine, safari hii kiligonga boriti ya chuma na kikatoa sauti kubwa. Mwanaume aligeuka na kuangalia kuzunguka. Alichukua kiatu, lakini kwa kushangaza hakutazama juu. Baada ya kuona hakuna mtu karibu, alitupa tu kiatu pembeni na akaendelea kuondoka. Wasichana hao walivunjika moyo kabisa. Becky alishika bunduki ya flare akiwa tayari kufiatua, lakini Hunter alimzuia. Jua lilikuwa kali mno, flare isingeonekana mchana. Kisha Hunter akaona Rv karibu, akadhani mwanaume huyo alikuwa amekuja kwa ajili ya kambi na labda asingetoka haraka. Becky alikubali kusubiri na hatimaye usiku ulifika. Walielekeza bunduki angani na kufiatua flare. Mwanga mkali uliangaza usiku bila shaka. Mwanaume aliona ishara hiyo kupitia darubini, waliona akitazama juu kwenye mnara. Hunter na Becky walijawa furaha kubwa, walidhani hatimaye msaada ulikuwa unakuja. Kilichofuata kiliwashangaza hadi moyo. Walimwona mwanaume akitembea kuelekea lori lao akiwa amebeba fimbo ya chuma. Alivunja dirisha la gari lao bila kusita. Wasichana walipiga miguu yao juu ya mnara wakiwa na hofu. Kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Injini ikawashwa. Alikuwa anaiba gari lao. Wasichana hao wawili wangeweza tu kutazama tumaini lao la mwisho likipotea machoni mwao. Waliachwa wakiwa wamenaswa juu ya mnara wa futi 2000 wakiwa na hisia za kukata tamaa zaidi kuliko awali. Sasa walichoweza kufanya ni kuomba mwizi huyo awe na dhamira, labda angepiga simu kuomba msaada. Walisubiri hadi asubuhi iliyofuata, lakini bado hakuna msaada uliokuja.
Hali hii haingeweza kuendelea zaidi. Hawakuwa wamekunywa hata tone la maji kwa zaidi ya siku moja, walilazimika kujiokoa. Kwa hivyo Hunter aliamua kuchukua hatari kubwa. Alifunga kamba ya usalama na kujiandaa kuchukua mkoba uliokwama kwenye sahani ya chuma chini. Ingawa Becky alimwomba asiende, Hunter alikataa kusikiliza. Alifunga mwisho mmoja wa kamba kwenye nguzo, kisha akaanza kushuka taratibu kando ya mnara, hatua kwa hatua, akitumia fremu ya chuma kwa msaada. Ghafla mkono wake uliteleza na akabaki akining'inia angani, akining'inia kwenye kamba. Alipambana kurejesha udhibiti, kisha akaendelea kushuka kwa uangalifu, lakini alipoifikia mwisho wa kamba, mkoba ulikuwa bado mbali sana. Alijaribu kujipinda upande, akiugeukia kwa mkono mmoja, lakini haikufaulu. Juu, Becky alikuwa na hofu, alimwomba Hunter arudi juu, lakini Hunter alikuwa na wazo hatari zaidi. Alijitoa kwenye kamba ya usalama, sasa akining'inia bila ulinzi. Alishika kamba kwa mkono mmoja na kunyoosha mwingine kuelekea kwenye mkoba. Alining'inia akiyumba huku na huko angani, bado hakuweza kuufikia, hivyo alijirusha kwa ukuta wa mnara, akajirusha juu zaidi, kisha akapanga muda wake vizuri, akasogeza miguu yake mbele na kuachia. Lilikuwa tukio la kutisha, lakini kwa namna fulani alitua vizuri juu ya sahani ya chuma. Hunter mara moja alishika mkoba na jambo la kwanza alilofanya lilikuwa kutoa chupa ya maji, akanywa mdomo mkubwa, huku Becky akitazama kutoka juu, akimeza mate kwa kiu. Walikuwa sasa na mkoba, lakini Hunter angerudi vipi juu? Hunter alisimama polepole akijituliza kwenye mnara, akijaribu kukaribia kamba kadri awezavyo, kisha akaunyosha mkono wake wa kulia kwa uangalifu, lakini ulikuwa mbali kidogo. Kisha akapata wazo la ujasiri, alirudi nyuma kidogo, akatoa fimbo ya selfie kutoka kwenye mkoba, akiitumia kufikia kitanzi cha kamba. Akaunyosha mkono wake akijaribu kunyanyua mkoba kwenye kitanzi cha kamba, lakini ulikuwa mzito sana. Alijaribu tena na tena, hakuna kilichofanikiwa. Alipokuwa karibu kukata tamaa, hatimaye aliweza kunasa mkoba kwenye kitanzi, jambo lililompa urefu wa kutosha kuishika. Hunter alichuchumaa, akakazia macho yake kwenye mkoba, kisha akaruka, aliushika hewani. Becky alipumua kwa mshangao kutoka juu, kisha akashika kamba haraka na kuvuta kwa nguvu zake zote. Wakati huo huo, Hunter alipanda haraka, mkono juu ya mkono, mguu juu ya mguu. Muda mfupi baadaye, alikuwa chini kidogo ya kilele cha mnara. Sasa alihitaji tu kushika kipande cha mwisho cha ngazi na angekuwa salama, lakini wakati huo jambo baya lilitokea. Mikono ya Hunter ilishindwa nguvu, aliteleza na kuanza kuanguka. Yote yalitokea haraka sana. Becky alisimama ameganda kwa hofu, hakuamini kile alichokiona, machozi yakamtiririka usoni mwake. Akainama taratibu kwenye ukingo akiwa tayari kukabiliana na ukweli mchungu, lakini wakati Hunter alikuwa akianguka, aliweza kushika kamba katika sekunde ya mwisho. Mikono yake ilikuwa imechanika na kuvuja damu. Kwa hivyo Becky ilibidi amvute peke yake. Ilihisi kama haiwezekani, lakini alijikaza haraka, akatumia miguu yake kujizuia na kuanza kuvuta kamba kwa nguvu zake zote. Kwa msukumo wa mwisho wa nguvu, alimvuta Hunter hadi salama juu. Mkoba nao ukapanda juu pia, ule uliokuwa na maji na droni. Becky hakupoteza muda, alitoa chupa ya maji na kunywa haraka kana kwamba maisha yake yalitegemea hilo. Ilikuwa faraja ya kwanza ya kweli baada ya siku mbili. Kisha walichimba tena ndani ya mkoba na kutoa droni. Becky alipata risiti ya mgahawa ndani ya begi, alitumia penseli ya Elina kuandika ujumbe wa kuomba msaada upande wa nyuma. Waliunganisha karatasi hiyo kwenye droni na kujiandaa kuielekeza kwenye moteli ya karibu. Kila kitu kilikuwa kimekamilika. Becky alidhibiti droni na ikaondoka vizuri, ikapaa kwa kasi na utulivu kuelekea moteli iliyo mbali, lakini kabla haijafika mbali, betri iliisha nguvu. Kama droni ingeanguka sasa, ingekuwa nafasi yao ya mwisho imepotea. Kwa hivyo Becky ilibidi aitarishe irudi. Mara droni ilipopoteza nguvu, alinyosha mkono na kuikamata kwa wakati mwafaka, lakini bila betri bado hawakuweza kutuma ujumbe wao. Wakihisi kukata tamaa tena, ghafla walifikiria taa ya ishara juu ya mnara, labda tu labda wangeweza kuitumia kuchaji droni. Becky alishika mkoba na kuanza kupanda tena, akitumia mikono na miguu yote. Alipanda taratibu hadi kilele cha mnara. Alipofika, alifungua kifuniko na kutoa balbu ya taa. Aliunganisha chaja ya droni na kwa mshangao wake ilifanya kazi. Becky alifurahi sana, hakusogeza hata misuli na alikaa hapo kwa saa 2 kamili hadi hatimaye droni ikachajiwa kikamilifu. Alipoirudisha kwenye jukwaa, hakupoteza hata sekunde, aliizindua mara moja na kuipeleka ikiruka kuelekea moteli. Majengo yalianza kuonekana kwenye skrini. Alihitaji tu kufika mahali palipo na watu, mtu angeona ujumbe ulioshikiliwa kwenye droni. Lakini ghafla lori lilipita barabarani na kugonga droni vipande vipande. Becky aliganda kwa mshangao, hakuamini kilichotokea. Alikuwa karibu sana, alimwona dereva wa lori akishuka kuangalia. Kama angeona karatasi, wangekuwa bado na nafasi. Lakini dereva hakuona droni iliyoharibika. Alitazama kuzunguka, hakuona kitu, akarudi kwenye lori lake na kuondoka. Becky alivunjika moyo na kulia kwa uchungu. Huo ulikuwa mwisho, alikuwa amepoteza tumaini lote. Lakini mambo yalikuwa karibu kuwa mabaya zaidi.
Alipogeuka kumtazama Hunter, Hunter aligeuza uso wake taratibu akionyesha jeraha lenye damu na kuoza. Becky alihisi uchungu mkubwa. Ghafla ukweli mbaya ukampiga. Hunter alikuwa amekufa alipodondoka kwenye sahani, hakuokoka kuanguka huko. Becky alikuwa akihalusinate muda wote, alikuwa amevuta tu mkoba, sio Hunter. Tangu wakati huo, Becky alikuwa peke yake kabisa juu ya mnara huo, akizungumza na kumbukumbu. Alianguka kwenye jukwaa akiwa amepoteza fahamu kabisa chini ya jua kali. Ghafla tai mwenye njaa aliruka chini na kumdonoa kwenye paja lake lenye damu, lakini Becky alifungua macho yake kimya kimya, akamkazia mtazamo ndege huyo na kumshika shingoni. Tai alipambana kwa nguvu, lakini Becky akiwa na njaa na hasira aliweza kumshinda, kisha akaanza kumla mbichi. Hakujali, alikuwa na wazo moja tu, kuishi bila kujali nini. Baada ya kula, Becky alifungua kamba ya usalama, alipanda sehemu iliyobaki ya ngazi na akaifunga kamba kwenye reli ya chini kabisa, kisha akaachia sehemu iliyobaki ya kamba, akaishika na akaanza kuteleza chini kwa kasi. Safari hii hakusita, harakati zake zilikuwa makini na zenye ujasiri. Alifika mwisho wa kamba haraka, akaondoa kufuli na kuruka juu ya sahani. Alimtazama mwili wa Hunter uliokuwa ukioza na akahisi wimbi la hisia, lakini alichofanya baada ya hapo kilikuwa cha kushangaza zaidi. Aliandika ujumbe kwa baba yake akiomba msaada, ingawa bado hakukuwa na mtandao. Kisha akaivua kiatu cha Hunter, akaweka simu ndani yake na kuisukuma ndani kabisa ya tumbo la Hunter kupitia jeraha. Kila kitu kilipokuwa kimekamilika, Becky alisukuma mwili kwa nguvu moja na kuacha uanguke futi 2000 chini, nyama na kiatu vikikinga athari. Simu ingeokoka na wakati ingeangukia ardhini, mtandao ungerudi na ujumbe ungetumwa nyumbani. Baba yake James alipokea meseji hiyo, alipiga simu 911 mara moja na kukimbia kwenye mnara. Becky hatimaye aliokolewa. Wakati Becky alipomwona baba yake, alimkimbilia moja kwa moja mikononi mwake na akaangua kilio.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.